Kuna siku ambazo ukifunga hakuna tatizo. Ukiamua kufunga siku hiyo peke yake, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi. Lakini fika Ijumaa useme nitafunga Ijumaa peke yake, wala sitangulizi wala sifuatilizi baada ya hapo, au nitafunga Jumamosi sitangulizi sifuatilizi. Utafunga Jumamosi peke yake bila kufunga siku kabla yake au baada yake, huwa ni tatizo. Lakini kuanzia Jumapili ukiamua utafunga Jumapili peke yake, labda niko off nataka kumwomba Mwenyezi Mungu, ukaamua kufunga Jumapili sawa, Jumatatu sawa, ikiwa utaamua kufunga Jumatatu peke yake bila kufunga siku kabla yake au baada yake, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Hizi siku tano zilizofuatana kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, waweza kufunga siku hiyo peke yake bila kuongeza siku. Lakini tumekatazwa kufunga siku ya Ijumaa ikiwa ni peke yake bila kufunga siku kabla yake au baada yake.
Ni sheria hiyo.
Na ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ulama wanasema hii ni Eid ya Waislamu, ni siku ya Eid ya Waislamu. Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa nyumba mke wake Juwairia, akamwona amefunga, akamuuliza umefunga Ijumaa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na umefunga siku kabla yake? Akasema la. Umefunga siku na kesho una nia kufunga Ijumaa, ufunge pamoja na Jumamosi? Akasema la, nimeamua tu leo nifunge Ijumaa na ni sunna. Mtume akamwambia fungua. Kama unajua kwamba jana hukufunga na kesho huna nia kuongeza ukafunga pamoja nayo, basi usifunge, kwa sababu vunja saumu yako, kwa sababu ni Eid ya Waislamu siku ya Ijumaa. Kadhalika Jumamosi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwa hivyo sababu ya kutenga kukatazwa sisi au inaonekana ni makruh kufunga siku ya Ijumaa, saumu ya sunna. Saumu ya sunna, hatuzungumzi juu ya saumu nyingine.
Naam.
Saumu ya sunna ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza, kwa sababu ni siku ya Eid ya Waislamu. Tuje katika Jumamosi. Kwa nini tumekatazwa tusifunge Jumamosi? Tumebaki katika hadithi nyingine iliyokuja katika Jami' Tirmidhi na amesahihisha Sheikh Al-Albani katika Irwa Al-Ghalil, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa utakosa usifunge siku ya Jumamosi peke yake, hata ukikosa chakula, ikibidi utafute mti upate kula, uimumunye ile maji kutoka ile mti, kufanya hivyo ili usikuwe ni mwenye kufunga siku ya Jumamosi peke yake, kwa sababu ni siku ambazo ni siku ambayo Mayahudi wanaitukuza.
Aha.
Ushaona? Kwa hivyo hizi siku mbili kuifunga peke yake bila kufunga siku baada yake au kabla yake twakatazwa. Iwe ni Ijumaa ukaamua hukufunga Alhamisi wala huna nia kufunga pamoja Jumamosi, haifai kama si somu, kama ni somu ya sunna. Na kadhalika Jumamosi ukaifunga siku ya Jumamosi hukufunga siku kabla yake Ijumaa wala huna nia kufunga pamoja na Jumapili, basi hiyo pia haifai.
Naam.
Lakini kuna siku ambazo tunaruhusiwa kufunga siku ya Ijumaa na Jumamosi. Siku ya kwanza ni siku kama ni siku ya Ramadhani.
Naam.
Ikiwa Ramadhani haijalishi kama ni Ijumaa au Jumamosi.
Naam.
Kuna siku zingine ambazo ni saumu za sunna kufunga. Mathalan umefunga kama vile Jumatatu na Alhamisi, kuna siku tatu katika mwezi yaitwa hujulikana kama Ayyamul Bidh, ni tarehe 13, 14, 15. Basi hii inaruhusiwa, ikiangukia Ijumaa waweza kufunga, au ikiangukia Jumamosi waweza kufunga. Au mathalan siku ya Arafa, kama saa hizi Arafa itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa Julai, Ijumaa hii inayokuja kesho kutwa, na wengine wasema ni Jumamosi. Je, mtu ambaye hajafunga Alhamisi hatafunga kesho Alhamisi? Leo ni Jumatano, sio? Alhamisi hatafunga, na yona Arafa ni Ijumaa, na Jumamosi haruhusiwi kufunga kwa sababu ni Eid.
Ni sikukuu.
Kwa hivyo mtu kama huyu atafunga Ijumaa peke yake, aruhusiwa kufunga katika hali kama hii, kwa sababu ye hafungi sunna kwamba ni Ijumaa, yafunga kwa sababu ni Arafa.
Aha.
Sijui kama umenifahamu.
Nishakufahamu, manake swali langu lilikuwa linakuja hapo. Inakuwaje shehe sasa Arafa Ijumaa, Jumamosi Eid, hatuwezi funga siku ya Eid na hatuwezi funga Ijumaa peke yake, itakuwaje ili kuweza kupata fadhila siku hii?
Na hatuwezi kumlazimisha kama Arafa imeanguka Ijumaa ama Jumamosi, hatuwezi kumlazimisha mtu afunge pamoja na Alhamisi.
Aha.
Ama yule ambaye Arafa yake ni Jumamosi, hatuwezi kumwambia afunge pamoja na Ijumaa, kwa sababu hafungi kwa sababu ni Ijumaa, ama hafungi kwa sababu ni Jumamosi, yeye afunga kwa sababu ni Arafa. Hata pia ikiangukia Ashura tarehe 10 Muharram iangukie Ijumaa, Jumamosi, yote ni sawa, kwa sababu lengo lake ni na Ushahidi ya kwamba mtu kama ni ibada za sunna ambazo ni sunna ambazo zilizohimizwa, mtu kama huyu aruhusiwa kufunga ni hadith ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika sunna, iliyokuja katika Sahihi Muslim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyam siyami nabillahi Daud, saumu bora ni saumu alikuwa akifunga Nabillahi Daud. Akauliza masahaba saumu yake ilikuwa vipi? Wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku moja na siku moja akifungua, akifunga siku moja, siku moja akifungua. So bila shaka ikiwa amefunga Alhamisi, kama ni siku moja tuseme ameanza Jumatatu, Jumatatu amefunga, Jumamosi, Jumanne Jumatatu amefunga Monday.
Naam.
Kwa hivyo siku inayofuata hafungi. Jumatano, Jumanne akafungua, Jumatano akafunga, Jumanne Alhamisi akafungua, Ijumaa akafunga, Jumamosi akafunga. Sasa tunaona Ijumaa katikati akifunga, siku ilikuwa kabla yake na siku ilikuwa baada yake hajafunga. Na Mtume amesema hii ni saumu bora. Kwa hivyo kuna baadhi ya hali ambazo huruhusiwa mwanadamu kufunga Ijumaa peke yake au Jumamosi peke yake. Katika hali kama hizi ni kama mtu kufunga saumu ya Nabillahi Daud, kwa sababu Mtume sasa anasema ndo saumu ya sunna bora. Saumu ya sunna bora baada ya faradhi, afdalu siyam ni saumu ya Nabillahi Daud. Alikuwa akifunga siku moja, siku inayofuata akifungua, inayofuata akifunga, baada hapo akifungua, alternating days. Kwa hivyo ulama wakatoa hii ni dalili ya kwamba kuna baadhi ya hali ambazo mtu akiamua kufunga siku ya Ijumaa peke yake bila kufunga siku kabla yake au baada yake, au atakayeamua kufunga siku ya Jumamosi bila kufunga siku kabla yake au baada yake, anaruhusiwa.